Ubatizo huu na imani chama kingenizika kama mwana CCM ambaye katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi alikwisha mpokea tangu kule Monduli. Waheshimiwa viongozi, kwa kweli mimi niwashukuru sana, mmenipa heshima kubwa sana, na tukizingatia mazingira halisi tulionayo sasa hivi ya magonjwa haya, gonjwa hili la hatari, lakini Mheshimiwa Mwenyekiti umesafiri milima kushuka pamoja na viongozi wote kunipa heshima kubwa kunipokea. Mimi naomba niwaahidi waheshimiwa viongozi, mimi ni mwanasiasa ambaye nimejitahidi sana kutembea katika mbio kwa nguvu zangu binafsi na sio za kubebwa. Na wakati ule nakumbuka nilikuwa na mamangu Anna Makinda, mzee Makweta, mzee Nyimbo, walikuwa marafiki zangu sana, kwa sababu nilikuwa ni mwenyekiti wa wanafunzi wa vyuo vya elimu ya juu nyanda za juu kusini. Nilikuwa na washawishi kukaa nao, na niliwaambia wakati ule kwamba nitashirikiana nanyi katika kuhakikisha kwamba niwe mlango wa nje, lakini mwisho wa siku tunataka tujenge nchi moja inaitwa Tanzania. Nilifanya harakati kama ambavyo mheshimiwa amejitahidi sana kueleza hapa. Nimefanya harakati nyingi sana, na kama kuna watu ambao walijenga hivi vyama vya upinzani kwa maumivu makubwa sana na kwa umasikini mkubwa sana, kwa kweli jina langu lazima liandikwe pale ndani. Tumeijenga CHADEMA, tumeipeleka kwenye vyuo vikuu, lakini kinachoendelea ndani ya vyama hivi ni uozo wa hali ya juu sana ambao wengine tulishindwa kuvumilia. Kuna biashara, ni vyama vinavyotengeneza wanaharakati wasiokuwa na ajenda, wa kutukana na kila kitu. Lakini ukitaka kuzungumza chama ambacho ni chama ambayo ni permanent learning institution katika bara la Afrika, namba moja ni Chama cha Mapinduzi, ndicho ambacho kinakaa katika sura ya chama. Waheshimiwa, nisingependa niwarejeshe huko, lakini pia vile vile nilipewa katika michakato ya kukutana viongozi, nilikuwa kwenye baraza la vyama vya siasa kama moja ya viongozi kwenye kamati ya uongozi, nilikuwepo na mzee Mangula pale. Nilichaguliwa katika baraza la vyama kama mwenyekiti wa bunge na siasa, na tukatambulisha pale Dodoma, na nikapata fursa ya kuwaona waheshimiwa wabunge wa kutoka mkoa wa Njombe. Nilifurahi sana na nilifarijika sana, na kipindi kile na wao ni tukazungumza, nikawapa salamu kwamba jamani, mimi kwa kweli hapa natambulishwa, lakini roho yangu mimi iko nyumbani, nataka nirudi nyumbani Chama cha Mapinduzi. Naomba niwashukuru sana. Mwisho, waheshimiwa viongozi, hakuna kitu kikubwa ambacho sijui nitumie lugha ya namna gani ambayo itaeleweka vizuri, lakini nataka nimaanishe kwamba jemedari mkuu tulionaye Mheshimiwa Rais, kazi ambayo anaifanya kujenga nchi hii, tunaomba tumuunge mkono na tumuombee sana kwa Mwenyezi Mungu. Nakumbuka kipindi cha nyuma tulikuwa tunahubiri ufisadi. Kweli waliopita walifanya sehemu yao, lakini ni ngumu sana kupambana na ufisadi, lakini mheshimiwa ametumbua majipu kisawasawa. Ndio maana ajenda ya upinzani, wapinzani hawana ajenda, maana ajenda yao ilikuwa ni ufisadi. Sasa bwana jemedari mkuu amefanya kazi, lakini pili ni kiongozi ambaye anaendesha miradi mikubwa sana ya fedha nyingi sana. Dunia inashangaa, Afrika Mashariki inashangaa. Na ndio maana sasa hivi kuna wivu wa kisiasa chokochoko ndani kidogo kidogo kutoka katika mipaka yetu. Wanasema corona corona, sijui haijafungwa, lakini walio wengi ni kwamba wanaona huyu bwana mkubwa, tulikuwa tunafikiri kwamba labda ni nguvu ya soda, hii miradi itasimama, lakini miradi inakwenda. Na sasa hivi anaitwa Katapila. Ukienda Kenya kule walikuwa wanamuita Katapila. Leo dunia inajifunza kutokana na hatua ambayo nchi imechukua.
Kuhusu janga la corona. Mheshimiwa Rais ameambia dunia kwamba ugonjwa namba moja ni njaa. Mkiacha kwamba watu wasifanye njaa, wasifanye hata kazi kwa ugonjwa ambao sioni kwamba utaisha kesho au kesho kutwa, watakufa watu. Kenya leo wameanza kuvunja, wanavunja maduka ya watu, wanatembea barabarani. Uganda leo wameandika mabango kwamba tunakufa na njaa ndani. Hakuna nchi yenye uwezo wa kuzuia watu ndani wakati wote. Cha msingi ni kutoa elimu ya kutosha ya namna ya kujilinda, kama ambavyo naona sisi sote ambao tulikuwa hapa ndani. Na hili limefanikiwa, na hata hapa Njombe nimeliona maeneo mbalimbali, nyumba kila mtu ana ndoo ya maji pale kujisafisha pale na kadhalika, safi kabisa. Kwa hiyo ningeomba tumuunge mkono sana Mheshimiwa Rais, na mimi kwa kweli nampenda sana kiongozi huyu kwa kazi ambazo anazifanya. Ni kazi ambazo zimetukuka na ni kazi ngumu ambazo anazifanya kupambana na wimbi la ufisadi na mambo mbalimbali. Nawashukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti, asanteni sana kwa heshima kulipokea viongozi. Asante sana, Mwenyezi Mungu awabariki sana.
Unakwama wapi? Unafeli kipi? Karibu leo Puma ufurahike nasi kwa mafuta yenye ubora wa hali ya juu, supermarket ya kisasa kwa bei poa. Tunapatikana barabara Iringa Dar.